Zangu wafuatiliaji ya kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal Christian Ministries International, naomba niwakaribishe katika kipindi cha siku hii ya leo ambacho Mungu ametujalia katika asubuhi ya leo. Ni najua kwamba una siku ambayo una matarajio nayo na unatarajia ushindi katika maeneo mbalimbali, na mimi naomba niweze kushirikiana pamoja na wewe neno la Mungu ambalo bila shaka laweza kukuinua na likakutia nguvu kupiga hatua nyingine. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Mungu wa mbingu na nchi aweze kukubariki sana. Haleluya. Tasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 27. Nitasoma tu mstari mmoja, mstari wa 14 unaosema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Halafu nitasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 na mstari wa 13, nao unasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Maneno haya ni maneno ambayo yalisemwa kwa nyakati tofauti, lakini yanafanana. Yale ya mwanzo yalisema na mwandishi wa Zaburi katika sura ya 27 miaka mingi sana kabla ya huyu mwingine wa kitabu cha Korinto Mtume Paulo kuwepo na kuishi na hata kuandika maneno hayo, lakini maneno yanafanana. Maneno haya yanazungumza habari ya uhodari, habari ya kuwa hodari, kuwa na moyo wa ushujaa siku zote, habari ya kuhakikisha maisha yako ni mtu hodari. Kwa nini ninazungumza leo neno hili? Ninajua kwamba kuna mahali kila moja anakwenda na kuna mahali kila moja anataka kufika, iwe ni kwa malengo ya siku, iwe ni kwa malengo ya wiki, iwe ni kwa malengo ya mwezi, iwe ni kwa malengo ya mwaka na kadhalika. Na mahali popote ambapo unataka kwenda na kufika, hapakosekani siku zote kwamba kuna vipingamizi, kuna vikwazo, kuna ugumu, kuna ushindani ambao unakutana nao. Mwingine waweza kuwa wa kiuchumi, mwingine waweza kuwa ni wa watu wa kuvunjao moyo, mwingine waweza kuwa ni wa watu wa kukatishao tamaa, mwingine unaweza kuwa ni wa nguvu za giza za kiroho zinazofanya upinzani dhidi yako na kadhalika. Na malengo, mahali unataka kufika ni mahali ambapo maisha yako yanajua kwamba ukifika hapo utakuwa umefanikisha mambo na utoshelevu wako utapatikana, utakuwa umeweka alama maisha yako, utakuwa umetengeneza urithi, legacy. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Yaweza kuwa katika huduma, yaweza kuwa katika malezi ya watoto, yaweza kuwa katika fani yako na taaluma yako, yaweza kuwa katika nyanja mbalimbali za maisha yako, katika jambo lolote likiwa la biashara au linginelo. Na katika mambo yote hayo, malengo, mahali unataka kwenda, mahali ambapo umejielekeza, kama ndiyo hivyo, kuna upinzani, kuna vikwazo, kuna ugumu, kuna vita na vitu vingine vingi vya aina hiyo. Ninajua ya kwamba kuanzia nyakati za Biblia na hata sasa katika ulimwengu tunaoishi, wako watu walishindwa kwenda. Hawakushindwa kufika kwa sababu nyingineyo, walishindwa kufika kwa sababu walikosa ushujaa. Upinzani ni ule ule ambao waliokutana nao waliofika ndio waliokutana nao ambao hawakufika. Walichoogopa ambao hawakufika kwenye malengo yao ndicho hicho hicho ambacho wengine ambao walifika hawakukiogopa. Ni mambo yale yale. Kwa hiyo tofauti ni ushujaa. Tofauti inakuja kwenye uhodari, inakuja kwenye kuwa na moyo mkuu. Biblia imetumia maneno mengi kumngoja Bwana, kuwa hodari, imetumia neno kupiga moyo konde, imetumia neno kuwa hodari. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kuna maneno kadha kama hayo yametumika katika maandiko haya mawili tuliyosoma, Na kwa sababu hiyo, hayo maneno yanahitajika kuwa sehemu ya maisha ya mtu. Ninajua kwamba kila mtu akikubaliana hivyo, akaweka maneno hayo kwenye maisha yake, akayapa nafasi kwenye maisha yake, hakuna jambo litamshinda, hakuna jambo atakaloogopa, hakuna ukuta wala kizuizi atakachoona hakivukiki, hakuna vita ambayo ataona haipiganiki, hakuna mlango ambao ataona haufunguki, hakuna jaribu atakaloona halina mlango wa kutokea, hakuna swali ambalo ataona halina jibu, hakuna tatizo ambalo ataona halina ufumbuzi. Kisha ni mtu ambaye unaishi kwa maneno hayo, ukawe hodari, upige moyo konde, uwe imara, ukawe imara katika imani, kufanya kiume na maneno kama hayo ambayo yametajwa na waandishi wa Biblia katika nyakati tofauti, nyakati za Zaburi na nyakati za nyaraka, nyakati za Agano la Kale, nyakati za Agano Jipya. Yalikuwa ni kanuni yalifanikisha watu, na yalikuwa ni kanuni pia iliyopelekea walioyakosa kuferi katika maeneo mbalimbali. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Walienda wapelelezi 12 kupeleleza nchi, na waliokosa hayo walisema hatutaweza, kwa hiyo wakafa huko jangwani. Waliokuwa na hayo uhodari, moyo wa ushujaa, kuwa imara katika imani, kupiga moyo konde na kadhalika, walisema tunaweza. Waliposema tunaweza, walifika Kanaani. Ndio tofauti waliosema tunaweza kwa sababu ya uhodari ndani yao. Walichokiogopa wengine ndicho hicho hicho ambacho wao hawakukiogopa. Walichoshindwa wengine ndicho hicho hicho ambao wao walikishinda. Kilichowatisha wengine ndicho hicho hicho ambacho wao walikitisha. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa swala si shida unayokutana nayo, swala si vita ulionayo, swala si upinzani unaokutana nao, swala si nguvu za giza unazoshindana nazo, swala si watu wanaokuvunja moyo na kukatisha tamaa, swala si maneno unayoyasikia, swala si ugumu unaopitia, swala ni ushujaa ulionao, swala ni uhodari ulionao, swala ni namna unavyoweza kupiga moyo konde, swala ni namna unavyoweza kusimama imara katika imani. Hilo ndilo swala zaidi, hilo ndilo swala ambapo wengine hushindwa na wengine hushinda, wengine huweza, wengine hawawezi. Ni hapo wengine hukimbia, wengine husonga mbele. Hapo hapo kilichowashinda wenye uzoefu wa vita wakati wa Goliati ndicho hicho hicho Daudi alikishinda. Nini? Ushujaa, uhodari, kuwa imara katika imani, kufanya kiume na maneno kama hayo, ambayo naamini kila mtu, haijalishi ni mwamini si mwamini, ameokoka hajaokoka, ni mtu wa kanisa si mtu wa kanisa, mtu akishika maneno hayo akaishi na kanuni ya maneno hayo, hakuna kikwazo kisichovukika, hakuna tatizo halina ufumbuzi, hakuna vita ambayo haipiganiki na kupata ushindi. Havipo vyote vya namna hiyo. Kanuni iko hapo. Walioanguka waliangukia hapo, walioinuka waliinukia hapo, walioishia karibu waliishia karibu hapo, waliofika mbali walifika mbali kwa hapo. Hiyo ndiyo kanuni inayopeleka watu mbali, na hiyo ndiyo kanuni inafanya wengine wakaishia karibu. Ni kwa sababu ya kukosa vitu hivyo kwa wengine na wengine kuwa navyo ndani mwao. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Asubuhi ya leo unaposikiliza ujumbe wa Nuru ya Asubuhi, ninaomba uanze kuangalia sasa na kuziangalia kwa jicho jipya changamoto zako, vita ulivyo navyo, watu unaodhani ndio wapinzani wako. Anza kuwatazama kwa jicho lingine. Anza kutazama kila jambo kwa jicho la mtu shujaa, hodari, anayeweza kupiga moyo konde, anaweza kuwa imara katika imani na kadhalika. Alafu uone kama hutavuka, uone kama hutaweza. Hakuna ukuta usiovunjika, haupo. Hakuna mlango usiofunguka. Milango Yote inaweza kufunguka. Jina la Yesu libarikiwe. Kuwa imara katika imani, uwe hodari, fanya kiume, piga moyo konde, endelea mbele, songa mbele, unaweza ukafika na utafika unakotaka kufika. Kwa asubuhi ya leo naomba nikuachie na ujumbe huu, tembea nao katika siku nzima, nenda ukafanikiwe kwa mambo yako yote katika jina la Yesu. Ni Mchungaji Eliabu Sentozi. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya watu wako ambao nimeambatana nao katika kipindi hiki, wakiwa wananifuatilia na kunisikiliza. Wabariki, wape neema, wape uhodari katika haya niliyozungumza katika siku ya leo, yafanyike kuwa baraka, yafanyike kwa msingi wa kuanza upya. Walioanza kukata tamaa wainuke tena, waliotaka kuchoka wajitie nguvu tena, wakuamini, waliopoteza imani na ujasiri wakapate kuamka tena katika moyo wa imani, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mtu umwezeshe kwa neema hii,